Tuelekee eneo la tukio. Najua wote tumeamka salama. Haya. Kila mtu amshike wake. Ongeza kasa kutembea tu, kutembea tu, tusikimbie, kwa kutembea tu, tukazane, maana yake wanasema lugha nyingine. Tuongeze hatua. Tuongeze hatua. Tuongeze hatua. Iwe karibu kutaka kukimbia kitu tusikimbie. Hivyo tumeshikana. Hivyo tumeshikana. Usimwache, hivyo tumeshikana. Usimwache huyo. Usimwache. Wewe twende watakuja, wewe twende watakuja hao. Mimi nataka watakuja hao. Huyu wa Shinyanga lazima nyuma sasa, umeona sisi huko nyuma huko? Au hapo hao? Bila tabu. Lakini utembee. Japo usikimbie, utembee tu nyuma. Mstari huo huo. Juu chini, juu chini. Twende tukaangalie mwelekeo.
Kutokana na shughuli zangu hizo zimeniwezesha kusomesha watoto wangu na pia kusaidia watoto wa jirani ambao wanaishi mbali na skuli ya sekondari wa kike, na pia kujijengea nyumba binafsi.
Kwa kweli walioko mjini wanachelewa. Hata mimi binafsi, yani nawaomba nawasisitiza walioko mjini wanachelewa. Kilimo ni cha muhimu kuliko kitu kingine chochote, na hatutaomba msaada kwa nchi yoyote kama kila mtu atajitoa kulima. Yaani tulime, tufuge, tutatoka kwa urahisi sana.
Najisikia raha kwa sababu kwanza mimi ni mwanamke mjane na uwezo wa kulea familia yangu vizuri, namiliki trekta kama mwanamke, na dereva wangu ambaye nimemwajiri anatakiwa nisikilize mimi kama mwanamke.
Ninavyofanya shughuli zangu za kilimo, ninajisikia vizuri sana. Pamoja na kuwa ukiambiwa ni mkulima, ni kitu ambacho kwa mtu mwingine anaona kwamba amedhalilishwa sana akiambiwa ni mkulima. Lakini mimi najisikia vizuri kwa sababu Kilimo, yani kilimo kimeshika uti wa mgongo wa taifa la Tanzania zima.
Nimeua korongo na kupata zaidi ya ekari 50. Nimeweza kupata wageni mbalimbali kutoka ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Nimeweza kwenda nchi za nje kama vile Brazili na Ujerumani kwa ajili ya kutoa elimu ya ubunifu pamoja na kutoa elimu kwa vijana.
Mimi nasema bila chakula hatuwezi kufanya kazi. Ili mtu aende ofisini lazima ale chakula. Ili mwanafunzi aende shuleni lazima ale chakula. Ili daktari akatibu wagonjwa lazima ale chakula. Kwa hiyo chakula ndicho cha muhimu hata kuliko vitu vingine vyote.
Nimefanikiwa kufanya mambo mengi katika jamii ambayo yameniwezesha kupata mialiko kwenda nje kuweza kutangaza biashara ya kahawa kutoka Tanzania katika nchi za Uingereza, Ireland na Scotland.
Mungu, kumbe jana wakati nakuomba kwa naomba unisuke, kumbe leo kuna kupumzika. Unaona Mungu alivyo ajabu.
Ana rehema zake.
Unajua sehemu ikiwa na amani hata wenzenu wanawatamani. Lakini tuliambiwa kuna mtu wa katiba na nini atakuja. Sasa kwa sababu alikuwa na safari ndio maana
ameshakuja bwana. Si jana ile tuliambiwa tayari yupo kituoni, ndio tukaambiwa huyu ni mtu wa katiba.
Kabla ya hapo alituambia nani yule nani yule tulikuwa tunasema sema naye story. Akasema mje muulize maswali.
Naomi.
Unajua wale wamepangana wanajuana nani atakuja, ila kwa tarehe huyu alibadilisha kwa sababu anasafiri. Mama Neema. Sasa unayatoa umeacheua. Asante kwa maji. Una, yani unajaza jaza kila sehemu.
Nimefua.
Si bora kufua na kujitawaza huko chini. Kaoga asubuhi. Mbona nilikimbia kwenda kuoga nikapumbavu.
Jamani, joto usiku nilikuwa na joto leo.
Lakini dogo nina BP pamoja. Mbona nimejifunika shuka?
Jamani, yani nilikuwa natupa shuka nalala hivi.
Mungu
Joto. Sio afya, ni kuumwa.
Na maradhi haya.
Sio heri.
Muonee huruma. Unajua saa nyingine sisi
Baridi tulipuliza moto usiku. Baridi tulipuliza moto. Nilikuwa nakwambia nilikuwa nimetupa shuka mwenzenu.
Sasa mwili wote ukakalia plastiki, tutapona jamani.
Jamani mtakufa.
Wewe ukalie plastiki sisi tufe.
Jamani.
Vikombe havitoshelezi, vimeenda wapi? 1, 2, 3, 4, 5.
Kimoja kiko kwenye mafuta. Mimi nitanywa kikombe.
Haya, wamepika, wamekwisha, wamefanyaje, wamefanyaje, pameandaliwa, watu wamekula, wamekwisha. Sasa bado ndo kesi nataka kusemwa sasa. Akaondoka. Sasa ndo kenda tuduishwa. Akaambia kujamba kuna kungwe. Nikikushika niachilie mbali.
Vizuri.
Pana mume, hapana mume we. Babu aliona, sijui aliona haya, sijui aliona vipi, akaona kumbe jambo la kawaida.
Zanzibari na maneno wewe.
Hilo jitu lina makengeza na sijui naona kwa chini chini kule.
Mwanamke hiki kajanja sana hichi. Mwanamke hiki kijanja sana hichi.
Mpaka 60 mpaka 99. Safarini kodi gari kutoka mjini kwenda nyumbani 10,000.
Ingekuwa ndo zipo yani, zingekuwa zinapita humu, zinaonekana humu.
Zingekuwa zinaonekana humu.
Lakini toka tumeingia mji huu hakuna tumbili, hakuna mtu, hakuna nini.
Uone mtu, uone hamna chochote.
Kweli pori kama hili kunguru wasikuwemo humo.
Na wanakuambia hivi ni vyakula vya tumbili.
Lakini hawaonekani. Inawezekana labda kuna dawa imepulizwa kwamba wadudu wameenda mbali.
Waganga wa kienyeji hao.
Wadudu si yule yule mdudu gani
Ndege tu wale si wa aina gani tena wale.
Na jana nimepanda kwenye godoro. Napanda tu. Nakunutwa kunuta pana bonge ya nge. Lakini hapa kama sikukunuta hapa, kushika dabu yangu sasa hivi.
Asante. Na saizi umeme ukija eti ili jua lije na mvua imeisha huko wanywe chai waje hapa.
Hakiko kwa ajili yako. Yaani chombo kipo kwa ajili yako, wala usihofu dada.
Iko kwa ajili yangu mwenzangu, lazima nichukuliwe na nani? Ha?
Usihofu.
Nichukuliwe na kimbia, nisichukuliwe na fyatua matofali.
Najua.
Nichukuliwe na fyatua matofali. Nichukuliwe, yani basi ili mradi heka heka zipo.
Heka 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 heka.
Siku akinipa mkanda mwenyewe sasa hivi ilikuwa mimi kweli. Maana baadaye kusema Seche, sina wajukuu. Nenda angalia Seche, nipikie chai Seche. Sasa hivi niko mwenyewe sehemu. Mpaka mume wangu atasema hapana, huko ulikuwa koji mama.
Unachukua ndoo?
Nachukua hiyo hapo.
Wao wananunua hivyo hivyo. Wanakata mita moja moja, mita moja na nusu. Sasa kujisikia vibaya tukalia
Baada ya asubuhi.
saizi saa 2.
Baada ya asubuhi.
Saa 2 saizi.
Ehe, kulikoni?
Kwa hiyo mpaka mmalize jamani.
Kulikoni?
Na nimemwonyesha saizi
Kulikoni?
Kuna tukio tena limetokea.
Hamna kitu kibaya kama utandawazi. Kwa nini nasema ubaya wake nini? Kweli watu zamani tulikuwa tunaishi hatuna simu, tunajua siku zote tumekaa bila simu tuko huru tu.
Oya.
Simu inakukimbiza mambo mengine, mara umesikia leo kuna hichi.
Miguu.
Yaani unaacha shughuli zako za pale, unawahi huku kuna.
Anasali.
Umeona eh?
Na kwetu na sasa tulikuwa tunasikia mambo nyumbani huko.
Unasali, sisi tumeshaomba sister.
Nimeshasikia kuna nini?
Halo, umesikia leo hivi hivi nyumbani, leo hivi hivi, basi leo yote nairudisha
Leo kuna lakini
Mmeomba eh?
nyumbani.
Hata sikusikia.
Sister tutakula bila kuomba.
sister. Tumaini letu. Lakini sister, yani jua kabisa wote sisi hapa tunapenda kuomba. Tumeshaomba mbona hapa?
Sasa mimi hata sijasikia.
Kwa hiyo
Nilisema tayari tumeongea tumeomba.
Tutakula bila
Hata kula bila kuomba kweli.
Sijasikia hata bismillah.
Haiwezekani.
Jamani, eti umesikia?
Mtu kakaa kimya, hajasikia, hajasikia.
jamani.
Sister, huwezi kukaa hapa. Kakae pale juu. Utatuumiza bure.
Alafu mezani kwangu pale wanakula pale.
Nenda kakae.
Sasa. Hongera sana. Hongera kwa kuchangamka Maisha Plus.
Yaani kwa kweli simu zinatuharibia kabisa maisha yetu ya zamani. Yaani sasa hivi hatuna simu, hatuna redio.
Siku ya kwanza mimi nilikuwa nahisi kama nimepoteza simu. Nakuwa na wasiwasi. Simu hii nitafute, sijui nimeweka wapi, lakini jinsi tunavyozidi kuishi, yaani wazo lina hata huko nyumbani watatuhangaikia.
Muko huru tu.
Maana kunipata itaita simu kule ndani mpaka itakata hata mara nne. Sina habari, nilishazoea.
Utaanika nguo ndogo kwa hapa nyepesi zile, alafu kule upande kule inakuwa pale na pale.
Nasikia Mama Maria,
Haina shida.
msosi wangu ulishaziba.
Maji naomba dada.
Mpaka nikukumbushe sasa wewe mtu wa rangi gani?
Naomba jamani, kwa nini usikumbuke?
Simu wake umo kwenye kopo hivi.
Mkumbuke sister yuko hapa, anahitaji huduma yako
Huyu bado yuko, bado anaandika kwanza.
Kwa hiyo viberiti
Kupata mtu akupigia kelele huwezi kujisikia raha. Lazima mpata wa kupigia kelele. Sasa vipi huko?
sana. Mkumbushwe. Hey. Mimi niko nimeinamia huko hata sikuoni kinachofanyika huko.
Tembea kanyaga na miguu. Yaani kama ni mabonge mabonge haya yasiwe. Ndio maana tunafanya.
Hebu nikujazie na nijaze.
Leo tena
kwa mkono rahisi.
Kwa mkono.
Kwa mkono rahisi.
Na kunaona kama mpangusa. Usipanguse na mkono. Lakini na kibao inakuwa furaha moja. Yaani unaponyanyua kibao kinachukua hivi moja kwa moja. Inabidi iwe na maji maji.
Simu iko hapo. Chukua kingine.
Tumuombe babu pumba ya mpunga tuchomee.
Nimemwagika.
Anyanyuaga hivi kibao cha chini.
Kuweka humo udongo taweza. Uone hata ninawaomba mnisaidie kunipisha ndoo. Acha mimi nisogeze.
Hivyo unajika hata ikaharibika.
Mtasogea huko. Na mimi nikasogeza sio vibaya.
Bora tu. Unaona udongo mwingi sana, hata tofali 100 na tunapata.
Wakati niliachwa na mume wangu sikuwa na mbuzi wala ng'ombe, lakini nilijiendeleza hivyo hivyo kwenda kwa majirani. Ukichukua kitu kidogo kama sukari hivi, majani, unapeleka kwa jirani yako, alafu unapewa sasa kama ni mbuzi moja na ng'ombe, mpaka wakafika ng'ombe 7 na mbuzi 10, wakiwepo kondoo 5 na mbuzi 5 na kuku 4.
Nimeweza kujenga nyumba, kununua mashamba, naweza kukamua maziwa, natengeneza lishe pale nyumbani, lakini pia kwa kiasi fulani nauza kwa ajili ya kuongeza kipato katika kaya yangu.
Kilimo kwanza ndio kimeniwezesha mimi nipate hao ng'ombe wa kisasa. Baada ya kuwa nikipata mpunga nauza na weka hela akiba. Baada ya kuona kabisa kwamba nina uwezo wa kuweza kusaidia hata ndugu wengine, nikawa nimechukua watoto hao wawili mayatima ambao nawasomesha mpaka sasa hivi.
Shamba ninalolima lina ukubwa wa ekari 12. Nalima mazao ya chakula na biashara. Nina kuku wapatao 100. Pato langu linachangia kiasi kikubwa uhakika wa chakula kwa familia yangu.
Katika kilimo changu hicho na ufugaji huo umeniwezesha kumiliki kujenga nyumba yangu mimi mwenyewe binafsi yangu. Unaniwezesha kusomesha watoto wangu mimi mwenyewe.
Mwanzo tulikuwa tunafanya biashara ndogo ndogo, baadaye tulipopata hela ile tukaenda kijijini kununua shamba la mikorosho. Tumefanya hivyo mpaka tulipofikisha ekari hizo hapo, ndo tukaanza kuanza maisha ya kusomesha watoto.
Yaani katika kilimo na katika ufugaji nimefanikiwa kuboresha familia yangu, kusomesha watoto, kuendeleza mambo katika familia. Kama mnavyojua, wanawake tunatakiwa kuwa na ushirika na wanaume, yani waume zetu, kushiriki katika kuiboresha familia.
Waambie jembe la mzee Mtandika.
Tandika anakunywa pombe atakuwa atakumbuka jembe. Nimekwambia.
Kuna kengele.
Ndio wito, unauliza majibu.
Kengele tumeikiwa kule.
Unajua. Watoto wanapata vichaa.
Wako.
Wengi kiasi cha kugongeana majembe. Chai.
Wako kijijini.
Wengine watakuwa wameenda shamba, wengine
Wametokomea.
Mwingine ameenda.
watakuwa
Sasa kama umepasua matuta unafikiri utajua cha kurudi nyumbani kwenye chai.
Alafu chai kwanza atanipigia mtu kengele.
Hey.
Unakunywa chai saa 11, hujajua kama ni saa 11.
Kwanza
Unasua tumbo. Iwe kengele chai. Sisi tuna raha.
kijiji kizima kinywe chai.
Subutu. Si mpaka ona nikwambie.
Eh.
Kijiji changu mpaka afisa ugani ashindwa kuja. Hiyo chai ataiona wapi?
Hakuna nyumba za
Anataka nimwekee mazingira anavyoyaogopa. Kabla hajafika.
hakuna nyumba za umeme.
Eh?
Sasa zile nyumba ya umeme.
Udongo wa tofali kidogo. Be? Kidogo tu cha kuongezea. Tuweke tu maji. Kidogo. Tunakanyaga na
Niliona na majembe mawili, ni hilo moja.
sisi haya mawili uyaoni?
Wapi?
Haya.
Naomba.
Mawili.
Yesu hapendi.
Yesu hapendi, unauliza majibu sasa Yesu atapenda majibu.
Sijaona, niliona amekuja na majembe mawili.
Yesu hapendi kufanyaje sisi?
Sema uongo yani.
Sasa yeye anaona tuna jembe moja, aenda tuuliza mawili, naambia yeye mawili.
Amesema uongo.
Aje, anasema Yesu hapendi.
Huo sio uongo, hicho ni kichekesho. Sio uongo, wala alikuwa hajadhamiria.
Uongo wa nini? Sisi wakati tunatuuliza wewe hukuona.
Ameniambia hapa nikasafiri nikachukue.
Kichekesho tu hicho, wala usisikie kwamba ni uongo.
Yesu.
Pole sana.
Ina maana wewe hujasema uongo tangu umekuwa sisi.
Ah, kwani huu ni uongo sasa?
Sio uongo.
Ah, mimi ningekuwa niko chumbani uongo, yeye anaona.
Asante,
Anasema mawili, mimi nitashika majembe mawili nalimaje sasa?
asante, asante, asante,
Jamani. Mnataka kumtetea na nyinyi muone anaposema uongo na nyinyi mkubaliane. Lazima tumkatalie.
asante, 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 asante. Nakushukuru Bwana kwa pendo lako kuu. Asante, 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 asante. Kuna uongo unaofanana na ukweli
Sasa bado nalo hilo.
Kama
eh?
Nitakutesa. Mimi hivi saa ngapi sasa hivi?
Asante, asante, asante,
saa 4 toka Sumbawanga 3 3 bila 3 1 alafu bila.
asante.
Kuweka udongo na kuziba hapo tutafyatua.
Simchokoze, sitaki kuchema, sitaki kuchema,
Huyu anayeweza amewezaje sisi tushindwe? Kaeni kimya hapa tunafyatua sasa.
sitaki kuchema,
Utaki
Sasa hivi tunafyatua na
sitaki
sema.
tunamaliza
kuchema,
Utasema tu baadaye, lakini utajisemesha tu.
sitaki kuchema.
Zinatoka kwanza una
Hiyo miguu yako iliyochongoka isije kabaki umo kwenye tope.
sawa? Ni vijiti. Lakini vitafyatua. Sasa kama mlitegemea ukiwa mnene ndio unaweza kufyatua.
Huyo wa kukutoa wa kukung'oa umo kwenye tope umo. Hey.
Umefanya mazoezi hivi toka asubuhi unafyatua nani?
Sasa nikwambie kitu Mama Jessica, nikwambie kitu.
Tofali za jiko. Utaenda kufanya tena mazoezi uwanjani? Halo. Niambie.
Unavyokanyaga hivyo huwa tunakanyaga udongo wa tofali za kuchoma. Maana zikiingia kwenye moto kama kuna bonge tofali zinakatika. Lakini hizi za kawaida wala usijichoshe sana.
Asante kwa msaada wako. Hilo ndio nilikuwa nalihitaji. Nimekushukuru sana. Yaani tuko pamoja kabisa. Ukipata na ushauri mwingine niambie. Usiishie hapo.
Lakini hata hivyo usipolainika ukiwa na mabonge mabonge, akiweka kwenye tofali unaachia.
Sasa nimeshauri sehemu hizi mbili.
Tofali gani?
Sehemu mbili, eh?
Akiweka kwenye mbao ile anapoweka akianza kutoa tu ile mbao unakuja kukuta kama kuna mabonge mabonge.
Sister. Sister, mimi nakukubalia hapa ndio na lakini wewe jana ulichanganya, ulikuwa na raba zako ulichanganya na nani?
Na jembe.
Na jembe. Unataka kuniambia
Nilikuwa natumia nguvu vizuri sana kwa sababu nina uzoefu.
kwa hiyo mimi hapa uje unikandamize na wewe ndio nitakuwa na nguvu nzuri.
Hamna sister.
Mimi mwenyewe na nguvu.
Mwenye miguu michomeko. Sasa yani
Haya.
Rodi.
Tumefyatua mangapi sasa? Karibu.
Yani hii Waje, kama mimi nilikuwa nataka kazi hii ifanyike matofali.
Ya
Yaani nashukuru kwa hili.
mpango kazi njema, safi kabisa.
Habari za mida? Salama kwema. Ni hivi, unajua kwa muda ambao niliokaa na nyinyi mabibi, yaani najisikia raha. Nyinyi hamuoni kama mimi nabadilika na nenepa nenepa hivi kidogo?
Na kunawiri umenawiri.
Unaona eh? Yaani hizi siku tatu hizi najisikia raha iliyoje, kwa sababu kiukweli maisha mnaoishi na mnavyotengeneza mazingira yenu najisikia raha. Sasa kwa sababu kuna watoto wenu wanatakiwa waje humu, muishi nao na muwafundishe. Sasa kwa mfano mdogo uliokuwepo, nakuletea mtoto mmoja leo. Sasa hivi namleta. Yaani ndio maana nimesema mlijuaje nyinyi kazi mnaifanya? Nakuletea mtoto mmoja sasa hivi. Huyo mtoto nakuleteeni. Yaani mtumieni mnavyotaka.
Ngoja ndo haya. Tunda gani?
Hilo linaitwa nini? Wanaita nini? Tonga. Hivi vyote ni vyakula vya nyani, ngedere pamoja na hii.
Nyani, ngedere.
Inabidi hili watu hawana.
Wanakula kipindi tunasema kile kipindi cha njaa. Liko kama bungo ndani. Livunje utaliona. Liko kama bungo ndani.
Tukajua pengine labda inaweza kuwa sumu. Tukasema ngoja tukamuulize babu ni tunda gani hili.
Sio sumu. Hilo ni tonga.
Asante.
Ukilivunja ndani liko kama
Haya.
Niwaletee maji mengine.
Waje kisimani kabisa, sio maji mengine unaimba. Twenda kisimani.
Jana mlinisaidia.
Sasa jana tuchota maji mlikuwa mnatumia, mlikuwa mnatoa.
Mgomo gani?
Kumbe mlandizi yetu. Anasahau. Na maganda nipo.
Kama angalau.
Unajua pale unapofanyia kazi wewe ndipo pako. Ukitafuta kwa jirani tu umeiba. Kabisa. Yaani huu mwili wangu mwenyewe nimeuamini, ni mzima. Sasa ni uombe wa kwako wa maradhi wa nini? Usiku nibaki na hema juu juu. Ni wakati usiku nalala usingizi mzuri, yani najifunika shuka safi kabisa. Yaani leo tumelala kwa raha sijapata
Na mimi joto.
Sasa hivi hapa ndio nasema naona joto. Tena niko kazini.
Usiku.
Usiku umepumzika ukaheme ukorome mpaka tukajua tumeingiliwa na simba msituni.
Hamna nazi zipo nyingi sana. Sema mtu anatumia mafuta kwa sababu mafuta yamekuwa ya haraka, kiasi kwamba anachukua tu dukani, anaweka jikoni, anapika moja kwa moja. Lakini Morogoro nazi nyingi sana sana.
Karibu.
Habari za kijijini kwetu?
Nzuri tu.
Mambo naona sio mabaya. Asante.
Karibu.
Asante sana.
Habari za utokako?
Huko salama kabisa. Na hapo Naona na mambo ya katiba.
Karibu, hatujambo. Ndio.
Katiba mpaka kijijini.
Kijijini ndio kunakotakiwa katiba.
Yaani huku ndo tunahitaji kabisa tujue hiyo katiba inasema nini.
Okay, sawa.
Haki yetu inakwendaje?
Haki yetu hiyo, haki yetu, haki ni nini kwanza? Maana inaweza kuwa najua haki lakini sijui haki ni nini.
Sasa kina bibi,
Abeba.
Nikupeni taarifa na kuleteni kijana wenu.
Ndio.
Huyu hapa.
Tunashukuru. Karibu.
Najua yeye atajitambulisha jina lake, lakini shughuli zake zitakuwepo na nyinyi.
Sawa kabisa.
Akiwa na maswali yake mjibu, mkiwa na maswali yenu muulize. Huyu sio yule mgeni wa kutoka pale. Sasa hivi wageni wetu tunawapokea kuanzia sasa hivi. Hatutaki wageni watupotezee muda tukae pale.
Sawa.
Wageni wetu tukiwa tunapika tupike, kwa sababu nyinyi mnajua humu ndani sisi hatujui sasa hivi saa ngapi, hatujui saa ngapi.
Ndio.
Tunasikia ule utamu wa kuongea.
Sasa tukipata hamu ya kula tu njaa, tunakaa jikoni.
Ewa. Kwa hiyo tunaongea, tunaongea.
Ndio.
Sasa taratibu tunaifanya sasa hivi, nataka mgeni akiingia tu, huku tunaongea naye, huku tunaendelea na shughuli zetu, na yeye akiwa anachangia katika shughuli zetu. Asivunjie shughuli zetu kwa sababu muda wetu ni mchache. Kwa hiyo tuna shughuli nyingi za kufanya. Kwa hiyo kuwepo kwake, akitukuta tunalima, tutalima naye. Kuta tunapika, tutapika naye. Kuta tunajenga, tunajenga naye. Kuta tunaongea, tutaongea naye. Ndio maisha tunakwenda nayo sasa hivi. Kwa hiyo kijana wenu huyu nimemleta, muangalie, anaenda kuanza maisha kijiji kile kule, baadaye atakuja kijiji kile. Bibi.
Habari za leo?
Salama sister.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu Maisha Plus.
Maisha Plus, naona mambo sio mabaya. Na majiko yetu kweli yamekaa kimaisha Plus. Salama salama.
Haya, ngoja nimfikishe kule.
Haya.
Na hii teknolojia mtanifundisha mnafanyaje?
Haina tatizo.
Yaani wewe umekuja kujifunza. Yaani ndio tulikuwa tunangoja maswali yako. Maana tuliambiwa mtoto anakuja tukajua mtoto. Tutachapa. Kumbe wewe wakuambia hiki fanya hivi.
Huyu na mtoto naona ni tofauti.
Tofauti namna gani? Huyu ndio mtoto wetu.
Mtoto anayekuja kukaa hapa.
Ndio.
Yaani ni nini?
Karibu.
Ikaiva inakuwa na macho yani maneno. Mgeni blaza ataweza kupatiwa matofali.
Haya,
Mambo usituchekeshe.
Mgeni wewe ataweza kabisa. Karibu.
Karibu.
Kina bibi?
Oh.
Kijana wenu huyu hapa.
Babu huyo ataweza huyo kufyatua tofali?
Ndio maana nataka mumfundishe.
Leo utatuletea mtihani huu.
Yeye kataka kuja kijijini. Kwa hiyo anataka shughuli za kijijini.
Tutie bibi wewe.
Tunamkaribisha.
Ewa. Kutokana na kazi atakazozifanya atakuwa na maswali yake, mtakuwa na maswali yenu. Kila mtakapokuwa mnakaa naye mtamuelewa yuko vipi.
Mipaka yetu sie mpaka kule kuna njia huko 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 kuna njia huko. Na huku mpaka wetu kule. Wewe.
Kutokana na shughuli zangu hizo zimeniwezesha kusomesha watoto wangu.
Na pia kusaidia watoto wa jirani ambao wanaishi mbali na skuli ya sekondari wa kike, na pia kujijengea nyumba binafsi.
Kwa kweli walioko mjini wanachelewa, hata mimi binafsi, yani nawaomba nawasisitiza walioko mjini wanachelewa. Kilimo ni cha muhimu kuliko kitu kingine chochote, na hatutaomba msaada kwa nchi yoyote kama kila mtu atajitoa kulima. Yaani tulime tufuge, tutatoka kwa urahisi sana.
Najisikia raha kwa sababu kwanza mimi ni mwanamke mjane na uwezo wa kulea familia yangu vizuri, namiliki trekta kama mwanamke, na dereva wangu ambaye nimemwajiri anatakiwa nisikilize mimi kama mwanamke.
Ninavyofanya shughuli zangu za kilimo, ninajisikia vizuri sana. Pamoja na kuwa ukiambiwa ni mkulima, ni kitu ambacho kwa mtu mwingine anaona kwamba amezalilishwa sana akiambiwa ni mkulima, lakini mimi najisikia vizuri kwa sababu kilimo, yani kilimo kimeshika uti wa mgongo wa taifa la Tanzania zima.
Nimeua korongo na kupata zaidi ya ekari 50. Nimeweza kupata wageni mbalimbali kutoka ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Nimeweza kwenda nchi za nje kama vile Brazili na Ujerumani kwa ajili ya kutoa elimu ya ubunifu pamoja na kutoa elimu kwa vijana.
Mimi nasema bila chakula hatuwezi kufanya kazi. Ili mtu aende ofisini lazima ale chakula. Ili mwanafunzi aende shuleni lazima ale chakula. Ili daktari akatibu wagonjwa lazima ale chakula. Kwa hiyo chakula ndicho cha muhimu hata kuliko vitu vingine vyote.
Nimefanikiwa kufanya mambo mengi katika jamii ambayo yameniwezesha kupata mialiko kwenda nje kuweza kutangaza biashara ya kahawa kutoka Tanzania katika nchi za Uingereza, Ireland na Scotland.
Ningependa kusikiliza masuala mbalimbali yanayohusiana na nini? Na ardhi. Sababu hapa tuko kijijini na bila shaka tunaitumia ardhi kwa namna tofauti tofauti. Si ndio jamani?
Ndio.
Ya, kwa hiyo tutabadilishana tu uzoefu katika kuangalia haya masuala. Na sikia jana mmeangalia pia masuala ya katiba. Sasa katiba na masuala ya rasilimali mbalimbali zinazotuzunguka yanakwendaje kwendaje. Na mara nyingine labda tuseme tu kwamba pia katika masuala ya kesi, kesi zinachukua muda mrefu. Ni kweli, inawezekana kweli katika huu muda mrefu nao pia ikawa pia inaleta tena matatizo mengine kwamba watu sasa kata tamaa, mbona kitu hiki kimechukua miaka 6, miaka sijui mingapi. Mara nyingine nafikia huu muda kwa sababu hata mahakama labda inataka kujihakikishia, kujiridhisha kwamba kweli inapofikia hatua ya kutoa maamuzi ni maamuzi ambayo ni sahihi, sio maamuzi ambayo labda yamebeba au yamependelea, ni maamuzi ambayo yanaweza yakachangia kuleta ile suluhu. Sababu nadhani tunaenda mahakamani kwa sababu tunaamini kwamba kule tunaweza tukapata ile nini, yule ambaye ndio mwenye haki yake basi anaweza akapata hiyo haki yake. Na kwa hiyo ikiamua basi hakuna tena manunguniko, na kwa hiyo kutakuwa na amani. Lakini kimsingi nadhani kuna wote tunaelewa kwamba kabla hatujakimbilia huko, njia bora na njia nzuri zaidi ya kutatua matatizo yetu ni kukaa pamoja na kukubalia, kwa sababu mwisho wa siku bado mtaendelea kuwa majirani, mtaendelea kuwa na wafugaji, mtaendelea kuwa na wakulima. Sasa kama kundi moja linakuwa halijaridhika na ile suluhu, bado mgogoro, hatuwezi kusema mgogoro umeisha. Kwa hiyo ndio maana huwa tunasisitiza pia kwamba ama sheria zetu pia zinasisitiza kwamba ni vyema kuanza kufikia nini? Makubaliano.
Hii hali ya kumiliki ardhi kweli kule vijijini bado ni elimu ambayo ni duni, naweza nikasema kwamba haijaeleweka kwa watu wengi. Kwa hiyo mtu akipata sehemu yake ya kulima anaona imetosha, kumbe kuna uwezekano wa kuimiliki ile ardhi na ukapata haki zote. Sasa mimi ningeomba labda wewe kama mwezeshaji wetu, labda kama inawezekana, basi mtufikie kule vijijini mtuelimishe.
Kule kwetu ukiamua kupata kutafuta ile ardhi, basi ukipata zile taratibu tu za kisheria, basi haifiki hata miaka 2 unapata hati miliki.
Ndani ya miaka 2 unakuwa umepata hati miliki.
Yangu mimi nimepata kama mwaka mmoja na nusu.
Sheria ya ardhi ya tuliyokuwa nayo sisi huku bara haigusi kule Zanzibar, kwa sababu ardhi sio swala la muungano.
La Muungano.
Kwa kule Kilimanjaro tatizo la ardhi ni tatizo kubwa.
Mko wengi. Ehe.
Tatizo ni tatizo kubwa.
Ehe.
Mashamba yako lakini ni ya wawekezaji.
Yeah.
Mashamba yako lakini wafanyabiashara wakubwa wakubwa, wakulima wakubwa wakubwa tuseme, wao ndio wanamiliki hayo mashamba makubwa ambayo kwa mkulima mdogo mdogo kama mimi si rahisi kulipata hata kwa kukodi.
Mhm. Mashamba makubwa. Mhm.
Mahali pengine wanakodishia mtu anayeweza kukodi kwa ekari 5, ekari 5.
Mhm.
Kwa mfano mimi sitaweza kukodi ekari 5. Kwa hiyo mimi bado nabaki kule kule nyuma ambapo sitaweza kupata hicho kiraka. Mahali pengine wameweza kuwapa watoto wa shule. Wale watoto wanakuja kutoka Tanzania nzima, sio wa eneo lile tu.
Mhm.
Na kuwaje sasa wanakijiji huku wasema hapana, hili shamba hili ni la kijiji chetu na wala sio la upande ule mwingine kule.
Mhm.
Labda sisi tungetazamia kwamba mnaweza kutusaidia kwa hilo.
Sasa hivi baada ya sheria hizi zilizotungwa za 99 ambazo tunaziita ni sheria mpya. Sasa 99 mpaka sasa hizi nadhani upya haupo tena, sio? Ila kwa sababu wengi wananchi tulio wengi hatuzielewi, basi tunaziita kila tunapokutana tunasema sheria mpya za ardhi. Sawa? Kwamba zinatambua aina mbili za umiliki, ama unamiliki kimila ama unamiliki kwa hati. Zote ni sheria.
Sisi mtu anapoenda kununua ardhi au kipande cha ardhi, inabidi kwa sasa ambapo wanawake wamechachamaa nao kujaribu kutafuta haki zao, inabidi mwanamume amshirikishe mke wake, na kama anao watoto washiriki zoezi hili, ili kesho na kesho kutwa kusiweko na kubadilika. Wakubaliane kwamba nakwenda kutoa kipande fulani kukiuza kwa ajili ya shughuli fulani. Na wakisha kufanya hivyo basi, na majirani wanaopakana pale wanakuwepo kwa ushahidi kwamba kweli hapa tulikuwa tunapakana na fulani, na leo hii hatupakani naye, tunapakana na fulani. Kwa hiyo inakwenda hivi. Lakini inakuja tatizo, wanaume wakiamua wanapitia huko wanauza kesho kimya kimya, wanawekeana sahihi kule.
Kimya kimya.
Kesho mama ataona mtu yuko mle anafanyaje, analima. Kama ilikuwapo mihogo, atamkuta fulani anamwambia njoo uchukue mihogo yako, mimi naenda kulima sehemu yangu. Hapo ndipo moto unaanza kuwaka ndani ya familia na familia.
Maamuzi ya kwamba inauzwa ni maamuzi ambayo inabidi yafikiwe na nini? Familia. Kwa hiyo mama, baba, kubaliana. Sio baba amekwenda kupata burudani zake huko, alafu kule kule anaamua wanauziana huko huko baba. Wote tuna haki. Wafugaji inabidi wawepo, wakulima inabidi wawepo, lakini ni utaratibu tu. Na taratibu zipo. Ambacho nataka kukisema hapa ni kwamba kumbe hata sisi wanakijiji tuna fursa au nafasi ya kuweza kuomba kitu cha namna hiyo kikafanyika. Lakini tukianza kujiuliza kwamba ni wangapi tumefikiria kwamba tunaweza tukamuomba rais kwamba kutokana na mahitaji tuliyokuwa nayo katika kijiji chetu, tunapakana na ndugu Juma bin Hassan, mwekezaji wa kahawa. Analima kahawa, lakini sasa toka amekabidhiwa hilo eneo lake, kwa kweli ameweza kulima tu kati ya hekta 500, yeye ameweza kulima hekta 50. Zingine zote zilizobaki anatukodisha, tunakuwa tunamsaidia kupalilia na kutunzia eneo.
Lakini sasa nitakapoondoka moja kwa moja kuelekea kule kijijini na kuanza kutoa mawazo yangu, nitaonekana kama kitahira fulani. Nyie labda niwaulize, mlikuwa na mpango gani wa kufika kwenye maeneo tulikotokea kwenye huko vijijini, ili tuwe na mikutano, kila mtu aanze kuchangia wazo lake hapo, na ndipo itakapopatikana kitu cha kupeleka. Na wakati ule ule watajua kwamba kuna mtu ambaye yuko kule ngazi za juu ambaye ametufikia huku, tukatoa changamoto zetu, na hata kama yule wa kijijini basi hatafuatilia, lakini tayari ujumbe umeshafika.
Asante sana. Sasa sisi naenda kijiji cha pili. Niende kijiji cha pili kule.
Tumeivisha ndugu.
Naam.
Si tumeivisha karibu.
Tayari mama.
Hamjamaliza. Bado.
Ngoja niende kijiji cha pili. Nikawasikilize nao kule wana Mambo gani? Kubadilishana hizo.
Wakati niliachwa na mume wangu sikuwa na mbuzi wala ng'ombe, lakini nilijiendeleza hivyo hivyo kwenda kwa majirani. Ukichukua kitu kidogo kama sukari hivi, majani, unapeleka kwa jirani yako, alafu unapewa sasa kama ni mbuzi moja na ng'ombe, mpaka wakafika ng'ombe 7 na mbuzi 10, wakiwepo kondoo 5 na mbuzi 5 na kuku 4.
Nimeweza kujenga nyumba, kununua mashamba, naweza kukamua maziwa, natengeneza lishe pale nyumbani, lakini pia kwa kiasi fulani nauza kwa ajili ya kuongeza kipato katika kaya yangu.
Kilimo kwanza ndio kimeniwezesha mimi nipate hao ng'ombe wa kisasa. Baada ya kuwa nikipata mpunga nauza na weka hela akiba. Baada ya kuona kabisa kwamba nina uwezo wa kuweza kusaidia hata ndugu wengine, nikawa nimechukua watoto hao wawili mayatima ambao nawasomesha mpaka sasa hivi.
Shamba ninalolima lina ukubwa wa ekari 12. Nalima mazao ya chakula na biashara. Nina kuku wapatao 100. Pato langu linachangia kiasi kikubwa uhakika wa chakula kwa familia yangu.
Katika kilimo changu hicho na ufugaji huo umeniwezesha kumiliki kujenga nyumba yangu mimi mwenyewe binafsi yangu. Unaniwezesha kusomesha watoto wangu mimi mwenyewe.
Mwanzo tulikuwa tunafanya biashara ndogo ndogo, baadaye tulipopata hela ile tukaenda kijijini kununua shamba la mikorosho. Tumefanya hivyo mpaka tulipofikisha ekari hizo hapo, ndo tukaanza kuanza maisha ya kusomesha watoto.
Yaani katika kilimo na katika ufugaji nimefanikiwa kuboresha familia yangu, kusomesha watoto, kuendeleza mambo katika familia. Kama mnavyojua, wanawake tunatakiwa kuwa na ushirika na wanaume, yaani waume zetu, kushiriki katika kuiboresha familia.
Habari za hapa kijijini?
Nzuri.
Ehe. Cha kwanza ni mila zetu, desturi zetu zilivyo, na kingine pia ni masuala ya uelewa pia kwa kina mama wenyewe.
Na desturi. Sawa sawa.
Ufanyeje? Lakini pia kingine nachokisikia hapa ni kwamba wale ambao tumewaamini kwamba wanaweza kutusaidia katika kuendesha mambo pia hawafanyi ama hawatekelezi wajibu wao.
Wanataka rushwa. Ndio.
Kwa upande wa, na kitu kingine pia ni sisi pia kutokuelewa taratibu.
Ndio.
Lakini pia inaweza ikawa ni mazoea ya maeneo ambapo tumetoka.
Tupo.
Kwa mfano dada hapa amesema ukifika msimu wa nani, yeye anaingia kwenye pori lake anakata pale, sawa? Lakini mara ghafla anakuja mtu kutoka alikotoka, sawa, wewe vipi bwana? Eneo la ukoo hili. Unaona? Wala shida kuelewa mbona ni pori lakini. Yeah, kwa hiyo ni mazoea pia na namna ambavyo tumekuwa tukiendesha mambo. Sasa lakini kwa maana ya taratibu za kisheria, upande wa sheria za ardhi, tunasema kwamba kwa upande wa haki za kina mama, ile sheria kwa kweli iko wazi na imeweka bakari yake vizuri kabisa kwamba haki ya mwanamke kupata kumiliki upande wa ardhi haina tofauti na haki ya mwanamume. Yaani wote ni sawa bin sawa bin sawa. Tatizo inakuja kwenye changamoto za nini? Mila na desturi zetu na sisi wenyewe, vitu ambavyo tumeviamini kwa muda mrefu. Lakini pia kwamba na taasisi tulizojiwekea nazo pia kushindwa kufanyaje? Kutimiza ama kutimiza wajibu wao katika utekelezaji wa hicho tulicho hivyo vitu vyote vile.
Kufuatilia, kutekeleza wajibu wao. Wapangia hicho walichopangiwa.
Sawa sawa kabisa. Yeah. Lakini kwa maana ya kisheria haki ya kumiliki wote tuko sawa.
Sawa.
Na kitu kingine hapa tumekieleza pia kwa maana ya kwamba umiliki. Kuna hoja ya umiliki hapa. Kusema lakini inawezekana nikipewa hati yangu Sawa eh?
Sawa.
Naweza nikawa na sauti kubwa zaidi kuliko hawa wenye hati. Pia wanagombana. Hey, wanagombana wenye hati.
Sasa na kitu kingine mimi nachokifikiri, na pia hii serikali yetu, nyinyi mlioko kwenye ardhi, kwa mfano mnaona huu mji hapo panaitwa sijui nini hapo, tukija huku tuko huku tunakuja kijiji cha Maisha Plus. Umeshaona watu wawili watatu wamekuja hapa kwenye Maisha Plus. We kama nchi mnashindwaje kuja kupima kabisa hiyo, hapa patapita barabara, hapa patakaa mapema tu. Yaani si mnaona watu wanataka kuja huku, si wanajaa huku, wanasogea wanakuja huku. Mapema mpime, mweke hii barabara, hapa patakuwa shule, hapa patakuwa soko, hapa yani hata mnachukua matrekta, si mnasema tuna hela zetu za serikali ambazo zipo, labda zile ambazo wanasema leo tunanunua dawa, leo si mna mipango hivyo kama serikali si ni kama nyumba, mpango wenu kazi.
Mpango kazi. Mpango kazi.
Na kwa nini msipime kabisa? Hata mtu anakuja kuvamia anakuta hapa kumbe napotaka kujenga sasa hivi kesho litakuwa soko. Sasa pale atakuwa na makosa yeye.
Huyu aliyevamia.
Lakini huyu aliyevamia. Lakini kama huyu baba mama anavyoenda kukata, mtu hajamwambia kuwa hapa ni kwangu. Anafanya shughuli zote, anatoa visiki, anafanya nini, nafika hapo kweli watu wanasema ni kweli hapo pa babu yake na fulani. Hamuoni kama hapo kama wanavyokosea wananchi na serikali nayo inakosea?
Serikali inaweza ikazuia kipande hiki hapa msijenge, na wewe mwenye eneo lile hujapewa kitu chochote, utakaa labda kwenye miaka mpaka 20 kabla hamjalipa. Sasa wewe ukikaa kwa muda mrefu ukaona sehemu hii hapa naona nimezuiliwa, alafu malipo hayapatikani, ukaamua kujenga. Je, baadaye serikali wakija wanayo haki ya kukulipa?
Wakishamaliza kupiga hesabu yao ile wakafunga. Sawa, manake hamna maendelezo. Ukifanya maendelezo ni hasara yako, kwa maana ya kwamba kwanza watabomoa hicho ulichokiweka, alafu hawatakulipa fidia, lakini pia wakikaa miaka 20 swalishamaliza kusema kupiga na mahesabu yale, si ndio? Sasa pale tunaanza kuhesabu riba.
Kwanza kiasi nilichokuwa nalipa sikijui. Alafu hiyo riba naiwekaje sasa?
Baada ya kupiga hesabu nzima hapa, haki yako ni kiasi kadhaa cha fedha. Sababu ile una sign, kuna ndio maana nasema ni taratibu ambazo ziko wazi, ila ukizubazuba pia ndio matatizo mengine yanajitokeza. Sawa?
Ulisema hati miliki zipo wazi. Kama zipo wazi.
Hati miliki ziko?
Kama zipo wazi.
Yaani tuna haki, ana maana.
Kama zipo wazi pale kijijini kwetu, pale kwenye kata yetu ya Mwangoi, kuna kesi nyingi sana za ardhi ambazo kesi nyingi zinazokuja kwenye baraza la ardhi, zile kesi za ardhi zinakuja nyingi.
Sawa sawa.
Sasa kama hati miliki ipo wazi kuanzia vijijini, hivi panapokwamisha ni wapi? Kwa sababu kama hawa watu wote wangekuwa huyu amepewa hati yake anayo, huyu amepewa hati yake anayo, kilikuwa kinaeleweka wazi.
Panapokuwa Ukishapata hicho cheti cha ardhi ya kijiji, mkafanya mpango bora wa matumizi ya ardhi ya eneo ya kijiji chenu, sawa? Maanake sasa mwanakijiji mmoja mmoja anaweza akapata hiyo hati. Mnafanyaje, mnafanya nini ili kuweza kupata vitu vya namna hiyo? Moja, maanake ni kuibana sasa serikali yenu,
Sawa sawa.
sio tu ya kijiji, kwa sababu mambo yanaweza kaanzia kijijini, lakini mkaenda katika ngazi ya halmashauri. Madiwani wetu wanatakiwa wapange bajeti ili kufanikisha mipango bora ya matumizi. Lakini serikali kuu nayo inasaidia katika masuala hayo kwa ingawa inaenda kwa taratibu sana, kwa maana kwamba haijafika wilaya zote.
Sawa sawa.
Lakini halmashauri nazo zinapaswa kuliangalia hilo pia, kwamba wanapotenga bajeti zao basi wazingatie pia hilo. Wajaribu kuangalia kama hilo linawezekana kwa upande wa, lakini pia kuna asasi zinasaidia, lakini sidhani kama ni busara nani sana kwa upande wa asasi, sababu hili mazoezi haya, I mean, mipango bora ya matumizi ya ardhi ni serikali pia imejiwekea. Ni sheria, ni takwa la kisheria kwamba vijiji vyote Tanzania vifanyeje?
Sawa sawa.
Vipimwe, vifanyiwe mipango bora ya matumizi na kila mwanakijiji apate nini? Hicho cheti.
Apate cheti chake.
Lakini sasa hivi naona kila mmoja ametambua kuwa ardhi ni rasilimali. Umeona eh? Zamani ilikuwa kwa kweli hakuna mgombano sana wa ardhi. Lakini sasa elimu ingetolewa zaidi kusudi watu wajue, elimu itolewe zaidi kusema kuwa jamani, ardhi kwa mfano sisi tuweko vijiji ambavyo havijapimwa hivyo. Vijiji ambavyo havijapimwa na vimekaribia miji. Unaona tatizo linavyokuja. Hicho ni mmeanzisha kijiji lakini hakijapimwa.
Lakini iko mjini.
Halafu kinakaribia mji. Lakini wakati huo mji ulikuwa pale. Mimi nilikuwa naomba, yani mimi maombi yangu Ule uwazi wanaoweka, wanaopima, wanafanya vizuri kabisa, lakini wanapoweka kwenye mafaili ndio mwanzo wa kulalamikia kuwa ardhi wanakula rushwa, lakini hawali rushwa, watu tu hawajui haki zao za msingi wafanyeje. Sasa inajikuta sasa bora nimtumie mtu ardhi kusudi nipate kitu fulani. Sasa pale ndipo hii serikali inapoleta matatizo, inakuja inakuwa rushwa, lakini bila hivyo ingekuwa kila kitu kiko wazi, kwa kweli vitu vingekuwa havipo kabisa.
Mama wa Kahama.
Mimi Kahama nalima mpunga, ndo zao letu kuu la biashara.
Ah, okay.
Nalima mahindi na karanga.
Sawa
Pia nina ng'ombe wa maziwa.
Ah, wewe una ng'ombe wa maziwa.
Nina ng'ombe wa maziwa huyo mmoja, na ng'ombe mmoja dume ambao nilishakaribisha mwanakijiji yoyote yule aje apandishwe achukue mbegu bora pale nyumbani
Ah, kwa hiyo wanakulipa na wewe biashara nzuri.
Wananilipa ujira.
Sawa
Kwa hiyo mpunga ndo zao ambalo linanifanya kwa kweli niweze kuishi na kujenga nyumba bora ya kuishi.
Sawa sawa. Njijo ni uelekeo gani?
Mwelekeo gani?
Yaani kama nataka kufika Njijo napita
Hakuna Ngulukulu.
Nangulukulu. Ni nyuma ya Nangulukulu au mbele ya Nangulukulu?
Yaani kama unatoka huku mbele ya Nangulukulu.
Kwa hiyo unapita Mavuji.
Mavuji upite.
Unaelekea njia ya wapi, ya Liwale?
Unaelekea njia ya Liwale.
Ah, okay. Sasa si ndio ile eneo lote wamechukua au hujui?
Mimi sijui.
Ah, una taarifa, unaona? Tafuta taarifa. Ili wazi kwamba nimejifunza.
Lakini sisi tulichoambiwa ni tofauti. Unajua tutakutuma kwenda kukata kuni. Sasa kabla umetuchelewesha
Tuchotee maji.
Tuambia mtoto mnaletewa mtoto mtume tu. Basi tukawa tumekaa tukazimisha na moto kwamba mtoto atawasha moto atupikie ugali hapa tu.
Akija atawasha moto, atapika.
Hapana, mkishatoka Maisha Plus mmeshajifunza na kutumia barua pepe. Sawa?
Watatufundisha.
Sasa tayari hii ndo barua pepe yangu.
Aha.
Bwana, sisi tutakutumia.
Niandikia barua pepe.
Yaani nitakuletea huko utashangaa.
Unataka ukopi na wewe?
Mimi na copy kwa kuandika moja moja.
Haya.
Maana hii action.
Kalamu ya nani?
Maana ungeniambia action mtu mmoja nitajie huko. Nasikia kwenye hizo TV wanasema action.
Action. Ah, unasikia wanasema action.
Action.
Sasa sijui wanasema na huyu baba huyu naye mwandishi.
Sasa ndio sasa ile ya action. Sawa eh?
Namsikiaga naye anasema action.
Ngoja ukianza na ile ya action.
Action ni kukaa sawa.
Najua
Tayari kitu.
Sasa pale unatakiwa umalizie tu A. Yaani ndio utakuwa umetaja shirika langu.
Huyu ndio anapenda kusema jamani, watoto mtuvumilie hizo action.
Wewe baba unapiga action alafu uandiki vizuri.